Shime Islamu, Ramadhani njema tuifungeni na kufanya mema, kwani kwenye mwaka yaja mara moja, wachana maasi urudi kwa Mola. Shime Islamu, Ramadhani njema.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala rasulillahi almustafa sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ahli tuqa wal wafa, amma ba'd. Ikhwatul akarim, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wa darja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tumo katika mwendelezo wa vipindi ambavyo huandaliwa na television ya Nurul Mustafa sallallahu alayhi wasallama ya online TV. Hii malengo yake makubwa ni kuelimisha jamii, kuifahamisha jamii na kuifungua kufahamu dini yao, ili kwamba kila mtu kama ni Muislamu aweze kufanyia kazi na aweze kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ambayo anayoitaka na kuiridhia. Insha Allahu Ta'ala tutatumia dakika zetu hizi chache juu ya kuelezana juu ya masala mazima ya moto na pepo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Iradatullahi, matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshapanga kwamba pepo haipatikani kwa mtu kutamani au kutarajia kupata pepo, bali imekuja katika hadithi kwamba ametueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala sil'atallahi ghaliya, ala sil'atallahi hiya aljanna, kwamba bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni ghali sana, bidhaa yenyewe ni pepo, kwa maana ya kwamba pepo hii haiwezi kupatikana kwa wepesi isipokuwa mtu kujitahidi na kujipinda kisawasawa na kumuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni katika miezi iliyokuwa bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaeleza namna gani huwa inapatikana pepo katika mwezi wa Ramadhani. Ameeleza katika hadithi yake tukufu kwa kusema, idha dakhala Ramadhan, inapoingia Ramadhani au unapoingia mwezi wa Ramadhan, futihat abwabul janna, kwamba milango ya pepo hufunguliwa, wa ghuliqat abwabun niran, na milango ya moto hufungwa. Na baadhi ya riwaya zimekuja kwamba wasulsilati shayatin, na vile vile hufungwa na mashaitani. Kwa hiyo pepo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani manake huwa karibu sana na mja, milango yake hufunguliwa. Na wanazuoni wanasema kwamba kama alivyosema Al-Qadhi Iyadh kwamba milango hii hufunguliwa hakikatan, sio majazan, hufunguliwa kikweli kweli, sio kama baadhi ya watu wanavyozungumza kwamba inafunguliwa majazan, bali Mwenyezi Mungu anafungua milango ya pepo na kuifunga milango ya moto, na vile vile anamzuia sheitani ili kwamba asiwashawishi waja wake na wapate fursa ya kutosheleza ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini inatupasa kwamba hapa tuwe na tahadhari kubwa, sio kwamba mlango ukiwa wazi wa pepo maana yake kila mu'min au kila mwenye kufanya ibada ataingia katika mlango huo wa pepo. Hili lazima tulifahamu, bali tunatakiwa tutengeneze wasail, njia ambazo zitatupelekea sisi kuweza kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunapoambiwa kwamba milango ipo wazi, enyi ndugu zangu wa iman au ndugu zangu katika iman, haimaanishi kwamba kila mmoja ataingia, bali lazima ujitengenezee mazingira ya kuweza kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bikathrati ibada, kwa kufanya ibada nyingi na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujifungamanisha naye Jalla wa Ala katika hali tofauti. Hapa unaweza ukajitengenezea mazingira ya kuweza kupata pepo na kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa mujarrad kwamba pepo milango iko wazi ya pepo ndio ukajidhamiria au ukajiandikia kwamba wewe tayari utakuwa miongoni mwa watu wa peponi, bali pepo inapatikana kwa ijtihad. Pepo inapatikana kwa kumuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu atujalie Kwa kuwa ametudirikisha na kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhani, vile vile asituharamishie kuweza kupata pepo yake na malipo makubwa ambayo amewaandalia wale ambao watakaofunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na atuingize katika ile mlango wa pepo wa Babu Rayyan ambao ameuandaa mlango huu maalumu au pepo hii kwa ajili tu ya waliofungwa, kwa ajili ya wale ambao wanafunga, kiasi ambacho kwamba watakapoingia waliofunga hakuna mwingine yote atakayeingia baada yake. Birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Mola.